Leo ningependa nikushirikishe jambo moja la muhimu sana ambalo ukilizingatia hakika litabadilisha maisha yako. Na jambo lenyewe ni kwamba jifunze kupenda na utajua jinsi ya kujifunza, jinsi ya kuthamini, jinsi ya kuwekeza, lakini pia jinsi ya kujitambua. Matatizo mengi yanaanza pale kwa kutokuelewa nini maana ya kupenda. Sasa utakapojifunza kupenda, utaona kabisa maisha yako yanaanza kubadilika. Kama ni ulikuwa unapata changamoto kwenye kazi, utaanza kuona kazi zako zinaanza kunyooka. Ni kwa sababu kitu ukishakipenda, utaanza kuweka mikakati, misingi, mbinu na skills mpya kila siku za kukusaidia kuweza kupambana na maisha yako. Ila usipojua thamani ya kupenda, misingi ya kupenda, utakuwa kila siku wewe ni mtu wa kugombana. Utagombana na mwajiri wako, utagombana na wafanyakazi wenzako, utagombana na watu wengi sana kila siku katika sehemu ambayo unafanyia kazi. Kwa hiyo jifunze kupenda. Utakapojifunza kupenda, utaona vitu vingi vinaanza kuepuka katika maisha yako, vitu vingi vinaanza kupotea. Utaanza kuona mahusiano yako yanaanza kuwa mazuri, mke wako atakuheshimu, mume wako atakuthamini, watoto watakuwa na muda na wewe, pia hata nafasi ya wazazi itaanza kuongezeka katika maisha yako. Lakini haya yote yanaanza na kupenda, kwa sababu tunasema ukijifunza kupenda utatambua thamani ya kuwekeza pamoja na kutambua nini maana ya wale wanaokuzunguka. Kwa hiyo jifunze kupenda ili uweze kustawi na kutambua thamani ya kukua katika maisha yako. Je, wewe ni eneo lipi ambalo utaanza kujifunza ili uweze kuongeza upendo katika kile ambacho unakifanya kila siku? Jaribu kuangalia, je, ni upande wa kazi, mahusiano, sala, ufanisi wako kwenye biashara na maeneo mbalimbali ambao utagundua kwamba upendo utakapopungua katika taaluma, talanta au shughuli zako za kila siku, utagundua kwamba hapo ndio matatizo yanapoanza na ndiyo migongano na kurudi nyuma na kupoteza fursa nyingi sana ambazo zinatokea katika maisha yako. Kwa hiyo jifunze kupenda, hiyo itakusaidia sana uweze kuwekeza katika maeneo muhimu yatakayobadilisha maisha yako. Ndio maana mimi ninaendelea kukuhimiza kwamba learn to love and the love will do miracles in your life. Naitwa Dr. Stanslaus Luwanda na ni mwandishi wa kitabu hiki hapa cha Muda na Wazazi, kitabu ambacho kinaendelea kuwasaidia watu wengi, kinaweka familia nyingi pamoja na kinaendelea kustawisha mahusiano mengi kati ya wazazi pamoja na vijana wao. Natumaini hata wewe haujachelewa ili uweze ukapate nakala hii na ikabadilishe maisha yako. Kumbuka, jifunze kupenda ili matatizo mengi yaweze kupungua katika kazi, maisha yako pamoja na mahusiano yako. Naitwa Dr. Stanslaus Luwanda. Be the change of yourself.